Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi katika hikma zake nyingi, anatuambia masala ya mtu kutokukunja uso, kutokutunisha uso wakati wote, kutokuonesha mtu asiyekuwa na furaha si jambo zuri. Jambo hili lina athiri moyoni. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, ibtasim fakullu shakhsin tuqabiluhu yahmilu a'ba'an kathira. Kana alhabibu Muhammad sallallahu alayhi wasallam athqalu an-nasi hamman wa aktharuhum tabassuman, khudh al-'idha thumma i'tabir wabtasim. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, ابتسم فكل شخص تقابله يحمل أعباء كثيرة. كان الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم أثقل الناس هما وأكثرهم تبسما، خذ العظة ثم اعتبر وابتسم. Bimaana haya maneno anatuambia Sheikh Sharawi, ibtasim, anasema uwe na ibtisama, uwe na bashasha na furaha katika uso wako, na uwe daima una smile. Ibtasim. Kwa nini anasema fa kullu shakhsin tuqabiluhu, kila mtu unayekabiliana naye katika ulimwengu huu, yahmilu a'ba'an kathira, amebeba katika kichwa chake mazonge, matatizo, ameshughulishwa na mambo mengi mazito na mafikra chungu zima. Yahmilu abaan kathira, kila unayemwona mbele yako. Na kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi, kana alhabibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mpenzi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa athqalu nasi hamman, alikuwa akibeba mazito zaidi kuliko mtu yoyote yule, mengi akibeba kichwani majukumu na matatizo juu ya watu wake, umma wake, namna gani alikuwa mzigo mzito. Hata Mwenyezi Mungu amempanulia kifua kwa jinsi mzigo ulivyokuwa mzito. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tukakutua ule mzigo alladhi anqadha dhahrak, ulikuwa tayari kukuvunja mgongo wako. Na hii maana yake nini? Maana yake kwamba jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshughulisha umma wake, hata akimwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi ummati ummati, umma wangu ya Rabbi. Anataka kila mtu aongoke, anataka kila mtu aingie peponi. Kwa hivyo hai ni hamu, mafikra mengi kichwani Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kana aktharu nnasi hamman, athqalu nnasi hamman, thaqil, hamu ilikuwa nzito sana, thaqili katika moyo wake na katika kichwa chake na katika mgongo wake, kama ilivyokuja kani wadana anka wizrak, tukakuondoa mzigo alladhi anqadha dhahrak, utakukuvunja mgongo wako. Na kwa hivyo alikuwa hali gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huwa kana athqalu nas hamman wa aktharuhum tabassuman, na alikuwa na akitabasam kila mara, akiwa anaonyesha uso wa furaha na bashasha kila mara. Alikuwa ni zaidi kuliko watu wote, haoneshi uso wa kutuna na kukasirika na kuonesha uso unaoshughulishwa na mambo mengi yaliyomkaa kichwani. La, abadan, alikuwa siku zote anatabasamu. Na kwa hivyo anatuambia Sharawi, khudh al-idha thumma i'tabir, chukua idha, mawaidha, funzo, thumma i'tabir, alafu kisha uzingatie, wabtasim, halafu kisha utaona kwamba hakuna njia ya kutibu moyo wako ukatulia, hakuna kama bashasha, kuwa na bashasha na kuwa na furaha, kuonesha ile furaha lau ipunguze furaha ile, ipunguze uzito katika moyo wako inshallah. Kwa hivyo ibtisama ni dawa kubwa sana, kuwa una bashasha na furaha na uso mkunjufu ni dawa kubwa sana kwa moyo wako, badala ukaubebesha mzigo mkubwa wa mazonge uliokuwa nayo.
Furahi kidogo, haina maana ibtisama kwamba unacheka tu. Dhahik ni kitu kupindukia mipaka, tena kwa dhahiki na kicheko kikubwa si vizuri kama ibtisama basi. Na furaha na bashasha ni dawa kubwa sana. Kwa hivyo tuchukue mawaidha haya inshallah. Hadha wallahu alam.